Uingie kwa kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa na yenye.
Kuingia kwa kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa. Mataifa yaliyo makubwa yanaanzia Jeriko, sio Kanaani, yanaanzia Jeriko. Hivi leo unavuka Yordan, unapoenda ni Jeriko. Leo unavuka Yordan, unapofika ni Jeriko. Watu unaoenda kuwamiliki, sikiliza kitu kilichofichwa. Watu unaoenda kuwamiliki, japokuwa ni wakubwa, ila Bwana amekupa. Sijui kama unanielewa.
Amen.
Watu unaoenda, Biblia inaanza kutangaza watu unaoenda kuwamiliki, japo anafunua ni wakubwa, ni mataifa ya watu wenye nguvu, lakini anasema watu unaoenda kuwamiliki, yaani kabla ya kuwafikia Bwana amekwisha kupa, ila ni watu wenye nguvu. Tena anamalizia kwa kusema kwa history. Umefika Yordani, umepasua bahari. Acha nikwambie, mahali Mapentekosti yanafeli kuliko watu wa dini. Mahali Wapentekosti wanafeli kuliko watu wa dini. Hey. Anavuka Shamu, safi. Anafika Yordani, bahari inapasuka. Anavuka Yordani, Yordani mto unapasuka. Hana shida kupasua Shamu, hana shida kupasua Yordani, ila anapofika kwenye mataifa ya watu wenye nguvu, hapa Mpentekoste anapotea. Sikiliza, hamna kumiliki utajiri, hamna kumiliki baraka, hamna kumiliki chochote kwenye ufalme kama hawajishinda watu wenye nguvu. Hamna kumiliki. Umeokolewa sawa, umetoka Misri sawa, umefika Yordani kwa ishara. Sikiliza, pale pale Shamu ni ishara. Hamna watu wenye nguvu, ni kizuizi. Hamna watu ni nini? Ni kizuizi. Hamna watu. Nataka unielewe, kuna vita cha kizuizi na kuna vita vya watu, watu wawili. Kuna vita ya kizuizi na vita vya watu, ni watu wawili, vitu viwili tofauti. Nataka unielewe, vita ya kizuizi ni kitu ambacho kimewekwa na kikaachwa, alafu kuna watu wanaodili na wewe. Ukiongea wanaongea, ukifanya wanafanya, ukiomba wanaloga, ukifunga wanafungua, ukifungua wanafunga. Hawa watu hawatakuweza kwa jina la Yesu. Sema amen. Kila vita vya watu havitakuangusha kwenye biashara.
Amen.
Kila vita vya watu havitakuangusha kwenye huduma. Kila vita vya watu wenye nguvu za giza havitakuangusha katika jina la Yesu aliye hai. Ninatabiri juu yako siku ya leo, hili ni neno la kinabii juu yako mwanangu. Umefika Jeriko, kuna watu wenye nguvu, lakini Bwana amekupa. Wana nguvu za giza, ila Bwana amekupa. Utafanikiwa katikati yao, utafanya biashara katikati yao, utapanua mipaka katikati yao, utaongezeka katikati yao. Haijalishi mapepo yao, haijalishi uchawi wao, haijalishi miungu yao, kila ninachojua Bwana ametupa.
Amen.
Sijuaji kama mnaielewa Biblia. Rudi hapo nisomee hapo.
Kumbukumbu la Torati sura ya 9 mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema, sikiliza e Israeli, hivi leo
Sikiliza ee Israeli, hivi leo sio kesho.
unataka kuvuka Yordan uingie kwa kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa
Unataka kuvuka Yordani uingie Kanaani, watu mataifa yaliyo makubwa.
na yenye nguvu kukupita wewe.
Unanielewa? Ila wamepewa kuwa miliki yako. Watu wakubwa, mataifa makubwa, watu wenye nguvu kukupita wewe, ila Bwana ameishakupa.
Amen.
Bwana amekupa umiliki, sema amen.
Amen.
Ninakurudisha kwenye nafasi ya mabiashara, ninakurudisha kwenye nafasi ya ndoa,
Narudi.